OSTV kwa ajili yako.
Dazuu, karibu utuonyeshe, tushuhudie jinsi gani ambavyo mikono yako unaitumia kufanya shughuli mbalimbali. Karibu.
Asante. Kwa mfano nilikuwa pale nimeongelea kuhusu bidhaa ambayo tunatumia kwa kutengeneza kifuu cha nazi kilichotumika, ambao ni hizi tunafanya ni kama bakuli, lakini unaweza kuifanya kwa matumizi yoyote ambayo wewe mwenyewe unaweza kuona inafaa. Unaweza kuwekea vitu vidogo vidogo kama karanga nini, yani ni nzuri kwa kweli. Hata hotelini nawauzia sana watu wa mahotelini.
Okay, kwa wale watumiaji wa sigara.
Yeah, unaweza kufanya pia kama ashtray, ni sawa kabisa. Tuna bangili pia za kina mama ambazo tunatengeneza, na hii sio bangili tu. Unaweza ukafanya bangili ya kuvaa mkononi, pia unaweza kuifanya, sijui niseme wanahitaji jamani, kizungu kimenitoka. Ya kubania pazia.
Oh,
Ya unafungia pazia, wakati unafunga pazia hii ndio unaivalisha pale, inakuwa imeshika pazia.
ndio.
Pia tuna vitu ambavyo vinatengenezwa kwa kutumia mpingo, kama kikombe ambacho nilikuandalia chai.
Ndio.
Hizi ni products za mpingo, pia tuko nazo hapa dukani kwetu.
Hizi.
Tuna vinu kama hivi vya kutwangia, vinu vizuri kabisa vya mpingo vinapatikana hapa dukani kwetu. Tuna glasi ambazo tunazinunua, ni glasi tu za kawaida, lakini tunakuja kuzipaka rangi, zinakuwa ni glasi zenye rangi ya kuvutia kabisa.
Ndio.
Kwa tuna bidhaa nyingi, tuna mikoba kama hii ambayo unaiona tunatengeneza, mingine ni hii hapa tunashona kwa kutumia kitenge.
Ndio.
Hii tunashona kwa kutumia batiki, batiki ile nzito. Tuna vesti ambazo tunazitengeneza kwa kutumia taulo na simenti. Hii ndio kila mtu huwa anashangaa.
Kwa hiyo hapa imetumika taulo.
Taulo kuukuu tena lilo chakaa, maana ndio taka zenyewe nazozitumia hizi. Hilo ni taulo pamoja na simenti.
Mpenzi mtazamaji, hii ni taulo imetumika hapa, taulo na simenti kutengeneza kitu kama hiki. Kwa hiyo nadhani hapa kuwekea miswaki, kuwekea nini?
Miswaki, vijiko, chochote.
Yeah.
Ni vest pia unaweza kuwekea maua.
Kitu kama hiki ni bei gani kina cost?
10.
10,000 tu. Ni kitu kizuri sana.
Sana.
Kwa hiyo hapa simenti imetumika. Kwa hiyo bila shaka hichi kitu kinadumu kwa muda mrefu.
Tupa chini hapo.
Hapana, nasamini sana.
Tupa chini. Pia tunatengeneza table mats hizi ni za kitenge. Hizi tunauza mpaka mahotelini, wanatumia watu majumbani, lakini zaidi wateja wetu ni watu wa mahotelini. Tuna table mats nyingine pia ambazo tunatengeneza kwa kutumia chelewa, vijiti vile vya mafagio.
Ndio.
Hizi ni table mats ambazo tunatengeneza kwa kutumia vijiti vya mafagio
Okay, kwa hii ni kwa ajili ya ustaarabu wa mezani.
wa mezani.
Asante sana. Okay.
Tuna vitu vingi kama kofia za asili kama hizi, watu wakienda beach wasipigwe na jua wanavaa kofia kama hizi.
Okay. Lakini Dazuu, ninaomba niulize. Ninaomba niulize. Kwa mfano ninaona chupa kama hii. Chupa kama hii iko na urembo urembo kama huu. Unatumia teknolojia ipi kuhakikisha kwamba chupa inakuwa hivi?
Hii ni gundi tu na shanga kama ambavyo unaona.
Okay. Na chupa kama hii inagharimu kiasi gani nikitaka kuinunua?
Ambayo ya shanga huwa nauza 20,000 kwa sababu shanga kidogo ziko juu, na shanga ninayotumia hapa sio ya plastic, ni shanga kabisa.
Okay. Yeah, okay. Lakini mwanzo tulizungumzia chupa yenye maganda ya karanga kama hii ambavyo ninaiona. Kwa hiyo haya maganda ina kwamba unayatengeneza yanajiunga unga, maana maganda huwa yanapasuka. Sijui unayapataje mpaka yanakuwa hivi.
Hapana, sio imeshapasuka haya, sio nzima, hizi sio karanga, yani tayari ni maganda ambayo mtu amemenya, ametoa karanga. Kwa hiyo yale manusunusu ndio sisi tunachukua tunatengenezea chupa.
Okay. Kwa hiyo hii inaweza ikakaa ofisini au nyumbani.
Popote pale inakaa popote kwa sababu ni urembo, yani kama ninavyokuambia, kwa sababu hata ofisini sasa hivi watu wengi wana utamaduni wa kuweka maua. Kwa popote inaweza kukaa. Tuna frame kama hizo pia ambazo tunatumia vijiko vya plastic. Hivyo ni vijiko tu nimeungaunga, nimepata frame kama hiyo ambayo unaweza kufanya frame ya unaweza kufanya frame ya picha, unaweza kufanya frame ya kioo kama hivyo. Mimi nimeandika Zuu Investment kwenye hiyo frame.
Okay. Je, kuna mpango wa kitu ambacho unataka kutuongezea hapa Zuu Investment kwamba tukija wakati mwingine maybe unaahidi kwamba tutakuta vitu vingine ambavyo una idea tofauti ambazo zinakuja?
Yaani kiukweli mimi kila baada ya wiki nina jipya.
Ndio.
Sasa sijui kama mtaweza kunifuatilia kila wiki mje hapa ili mpate mapya ambayo mimi kila siku nayavumbua.
Asante. Kwa hiyo tutarajie kuna mabadiliko mengine next week.
Kabisa kabisa kabisa. Tena inaweza kawa makubwa zaidi akawashangaza watu.
Asante sana, asante sana.
Wanasema wenyewe yajayo yanafurahisha.
Yajayo yanafurahisha. Okay. Karibu Zuu Investment, yajayo yanafurahisha kutoka Zuu Investment. Mpenzi mtazamaji wa OSTV, hizi ni baadhi tu ya kazi za mikono anazofanya Dazuu. Karibu Zuu Investment iliyopo karibu na Kim Pub, lakini karibu na Nangwanda sijaona, upate kuja kushuhudia haya yote ambayo yanafanyika hapa ndani ya Zuu Investment. Ni maajabu makubwa ambayo Dazuu anazidi kuyafanya na anazidi kuitangaza Mtwara, lakini pia na Tanzania kwa ujumla na utamaduni wake. Karibu Zuu Investment, karibu OSTV. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe katika page zetu za Facebook, Instagram na YouTube.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.